أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, ni siku yetu ya mwanzo ambayo tunafungua darsa yetu hii ya siku ya Jumatano, na kawaida yetu huwa tunasoma tafsiri ya Qur'ani, tafsiri ya As-Sa'di, lakini kwa kuwa leo ndo kwanza siku ya mwanzo, basi tutapenda tupeane nasaha, kisha wiki itakayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tutakuja kuanza tafsiri ya Qur'ani insha Allahu taala. Kwa hiyo nasaha zetu zitakuwa ni muhadhara ambao utakokuwa umebeba unwani au kichwa cha habari kinachosema wujubu salati aljamaati, wajibu wa sala ya jamaa. Wujubu salati aljamaati, wajibu wa sala ya jamaa. Sala ya jamaa kawaida na ilivyozoeleka na inavyojulikana kwamba inasimamishwa msikitini na ni wajibu kwa mwanamme ambaye alishafikia baligh kuhudhuria katika sala ya jamaa, na ina ubora ambao ulikuwa mkubwa sana endapo ikiwa Muislamu anajihimiza na anajitahidi katika kuhudhuria katika swala hizo za jamaa. Na kwa mwanamke kwake yeye si wajibu swala ya jamaa, bali yeye kilichokuwa ni wajibu ni kuswali nyumbani, lakini akitaka kuja kuhudhuria swala ya jamaa msikitini hazuiliwi wala hakatazwi, sheria imemruhusu kulifanya jambo hilo. Na katika nasaha hizi za kuelezea wajibu wa swala ya jamaa au katika muhadhara huu ambao uliobeba unwani ya kichwa hicho cha habari kinachosema wujubu salati aljamaa, nitapenda kutumia kitabu cha Sheikh Al-Allama Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala kinachosema ta'dhim as-salati, kuitukuza swala. Anasema inna min afdal sha'air al-islam wa mazaya hadha ad-din al-'idham salat al-jamaa, hakika miongoni mwa sha'air al-islam, mwa matukufu ya Uislamu, hakika miongoni mwa yale matukufu zaidi ya matukufu ya Uislamu, wa mazaya hadha ad-din, na mambo yalikuwa bora ya dini hii, al-idham ilikuwa kubwa na ilikuwa tukufu, salat al-jamaa ni sala ya jamaa, fil masajidi, ambayo inatekelezwa sala hiyo ndani ya misikiti, maa almuslimin, pamoja na Waislamu. Wa hiya wajibatun ala rijali fil hadari wasafari, nayo sala hiyo ni wajibu kwa wanaume fil hadari, wakati wanapokuwepo katika mji wao hawajawa safarini, wasafari, na vile vile katika hali ya safari, basi ni wajibu juu yao, sheria ya Uislamu imewajibisha juu yao kutekeleza swala ya jamaa. Wa fi hali al-amni, na katika hali ya amani, kwa maana wao wapo katika hali ya amani, Basi ni wajibu juu yao kuitekeleza swala hiyo. Wa hali alkhawfi, na katika hali ya hofu, basi ni wajibu juu yao kuitekeleza. Wujuban ainiyan, wajibu wa lazima, wajibu ambao ulikuwa wajibu wa lazima, kwa maana kila mmoja inampasa katika wanaume atekeleze wajibu huo. Wadalilu ala dhalika, na dalili ya hayo, fil kitabi wa sunna, katika kitabu na sunna, au dalilu ala dhalika alkitabu wa sunna wa amalu almuslimin. Dalili ya hayo ni kitabu cha Allah kinaelezea kuhusiana na wajibu huo, kadhalika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaelezea wajibu huo, wa amalu almuslimin, na kitendo cha Waislamu, kule kuonekana Waislamu wanajihimiza, wanaelekea kutekeleza swala hiyo msikitini, karnan baada karne, karne baada ya karne, hiyo yote kuonyesha kwamba jambo hilo ni wajibu. Wa min ajli dhalika, na kwa ajili ya jambo hilo, umiratil masajidu, ndiyo ikaimarishwa misikiti, warutiba al-aimma, na ndiyo wakapangwa maalumu maimamu, walmuadhinun, na waadhini wakapangwa msikitini, akawekwa imamu ratib, imamu ambaye alikuwa anajulikana kwamba huyu ndio imamu wa msikiti, na akawekwa muadhini maalumu ambaye kwamba huyu ndio muadhini, anatakana ikifika muda wa adhana asome adhana, muda wa swala asome adhana, ili kuita watu katika swala. Washuria laha annidau bi'ala sauti, na pakaikiwa sheria kwa ajili ya hiyo swala wito kwa sauti ambayo ilikuwa ya hali ya juu, hayya ala sala, hayya ala alfalah, njooni katika swala, njooni katika kufaulu. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, amiran nabiyahu, hali ya kumwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, an yuqima salata aljamaati, kuisimamisha swala ya jamaa, fi hali alkhawfi, katika hali ya hofu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha qumta fihim, basi utakaposimama wewe kwa wao, wa idha kunta fihim, utakapokuwa pamoja na wao, wa idha kunta fihim, utakapokuwa pamoja na wao, fa aqamta lahumus salata, na ukawasimamishia wao swala, maanake ukasimamisha kwa ajili yao ile swala, faltaqum ta'ifatun minhum, basi liwe kundi miongoni mwao, maaka, liwe pamoja na wewe, waliyakhudhu aslihatahum, na wachukue silaha zao, fa idha sajadu, basi watakaposujudu, faliyakunu min waraikum, basi wawe nyuma yenu. Waltaati taifatun, maanake lile kundi ambalo lilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kwisha kusujudu lishapata rakaa moja, lisogee nyuma, liwe nyuma yenu. Waltaati taifatun ukhra, lije kundi jengine, lam yusallu, ambalo halijaswali, maaka, halijaswali pamoja na wewe, liswali pamoja na wewe. Waliakhudhu hidrahum, na wachukue tahadhari yao, wa aslihatahum, na zile silaha zao. Hii ni salatul khawf. Allah subhanahu wa ta'ala anaieleza salatul khawf kwamba jeshi ndio lile kule mbele, au mnajua kwamba jeshi linatokezea kule mbele. Kwa hiyo makundi yagawanyike makundi mawili. Kuna kundi ambalo linakaa nyuma linaangalia wale maadui, na kuna kundi linaswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakitaka kushambulia tu, basi wale Waislamu ambao kundi linaangalia maadui, basi wale wanashambuliana nao. Lakini kuna kundi ambalo linaswali pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, salata al-khawf. Kwa hiyo linaposwali sala ya hofu hii, wataswali rakaa hii moja. Wakimaliza kuswali rakaa moja, watanyanyuka, watakwenda kushika ile nafasi ya wenzao, akisha na wao watakuja kufanya nini? Watakuja kuswali rakaa moja na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wengine wanasimama kuchukua tahadhari, wasije wakatokezea maadui wakaja washambulia watu hali ya kuwa hapo kwenye sijida lao kwamba watasujudu wote. Kwa hiyo wale wakishakuja wale pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wa pili, Mtume akishakukaa katika tahiyatu, basi hawa ambao walikuwa wamewahi rakaa ya mwisho wataendelea rakaa ya pili, na wale kule na wao wataendelea rakaa ya pili, akesha watakuja kuungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu pale, kisha atafanya nini?
Mtume sallallahu alayhi wasallam atatoa tahiyatu na wote wanakuwa wamefanya nini? Wametoa tahiyatu. Nini maana yake? Maana yake kwamba ukisema unasujudu hivi, basi watu kukuvamieni na kwa ni wepesi, lakini kwamba kukaa katika tahiyatu, akisha hawa akisha kumaliza na wale wakisha kumaliza, kisha wakaja kuungana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, watamalizia raka ya umoja wale wa mwanzo, na hawa waliowahi raka ya mwisho Mtume watamalizia raka ya umoja. Kwa maana akisha kukaa katika tahiyatu watasubiri wale wamalize, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam atatoa salamu, atatoa salamu kwa wote. Ni salatul khawf. Kwa hiyo mpaka katika hofu ambayo ilikuwa kubwa sana ya kivita, Waislamu hawakutakikana kwamba waiache swala, bali wametakikana kwamba waitekeleze swala, tena waitekeleze kwa jamaa, kama ambavyo ilikuja katika suratu Nisa. Wal amru linnabii, na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amrun li ummatihi, na amri ambayo anaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amrun li ummatihi, ndio amri ambayo anaamrishwa umati wake wote. Ma lam yadulla dalil ala khususiyatihi, madamu itakapokuwa haijadalili ikajulisha juu ya kuhusishwa kwake jambo hilo kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma lam yadulla dalil, madamu itakapokuwa haija dalili ala khususiyatihi bihi, ikajulisha juu ya khususia yake ambayo jambo hilo lilikuwa linamhusu yeye tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadallat hadhihi al-ayatu al-karima, kwa hiyo ikajulisha, basi ikajulisha aya hii ambayo ilikuwa karim tukufu, ala wujubi salati aljamaa, juu ya wajibu wa swala ya jamaa, haithu lam yurakhasu lilmuslimina bitarkiha, kwa namna ambayo hawajaruhusiwa Waislamu kuiacha swala hiyo fi hali alkhawfi, katika hali ya hofu. Falau kanat ghaira wajibati, basi ingelikuwa swala ya jamaa siyo ya wajibu, si jambo ambalo kwa lazima, lakana aula al-a'dhari litarkiha udhra al-khawf, ingelikuwa udhuru uliokuwa mbora zaidi kwa ajili ya kuiacha swala hiyo ni udhuru wa hofu, kwamba nyinyi mnapambana na makafiri, mko mbele ya makafiri, mnataka kupambana na makafiri, basi ingelikuwa ni aula kuiacha hapo swala hiyo, swala ya jamaa. Lakini kwamba pamoja na hayo hapakuruhusiwa Waislamu kuiacha swala hiyo. Fa inna salata aljamaati, kwa hakika swala ya jamaa, fi hali alkhawfi, katika hali ya hofu, yutraku fiha kathirun min wajibati sala, panaachwa mengi katika yale ambayo yalikuwa ya wajibu ya swala. Baadhi ya kati inawezekana hata usirukuu wala usisujudu, bali ishara tu, lakini lazima uswali swala ya jamaa, lazima uswali swala hiyo. Mimma yadullu, katika jambo ambalo linajulisha ala taakudi wujubiha, juu ya kutiliwa mkazo ule wajibu wake swala hiyo, swala ya jamaa. Waqad ikhtufira fi salati alkhawfi harakatun kathira, na kwa hakika zimesamehewa na kuondoshwa katika swala ya hofu harakati nyingi sana. Watanakulati, na ile miondoko mingi imesamehewa. Wa hamlu asliha, na vile vile pakaruhusiwa kubeba silaha. Wa muraqabatu litaharukati aladui, na vile vile kuchunga zile harakati za adui. Wa inhirafi anil qibla, na vile vile kuelekea upande uliokuwa sio kibla. Manake wewe ikifika time ya swala uswali, hata ikiwa kwamba unapambana na adui, Allahu akbar, Allah, huku unatekeleza swala, ishara tu, lakini huku unapambana na nani? Na adui, basi unatekana kwamba uswali hata ikiwa kwamba hujaelekea upande wa kibla. Kullu hadhihi al-umur, mambo yote haya ightufirati min ajli alhusuli ala salati aljamaa, yamesameheka kwa ajili ya kupatikana swala ya jamaa. Fahadha min a'zami aladilla ala wujubiha wa taakudiha, basi jambo hili ni katika dalili ambazo zilizokuwa kubwa sana zinazojulisha na kuonyesha juu ya wajibu wake swala ya jamaa, wa taakudiha, na kule kutiliwa kwake mkazo swala hiyo ya jamaa. Wayaqulu Allahu jalla wa ala, na anasema Allah jalla wa ala, wa aqimu salata, nasimamisheni swala, wa atu zakata, na toeni zaka, warka'u ma'a raki'in, na rukuuni pamoja na wenye kurukuu. Nini maana yake? Na swalini pamoja na wenye kuswali, kama ambavyo ilikuja katika sura Al-Baqara. Fabaada an amara jalla wa ala biiqamatiha, basi baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisha biiqamatiha, kusimamishwa kwake swala hiyo, amara bi an tuadda ma'a raki'in, ameamrisha itekelezwe swala hiyo pamoja na wale wenye kurukuu, kwa maana wenye kuswali, ai maana yake fi buyutillah, itekelezwe pamoja na wenye kuswali. Wenye kuswali wanaswali wapi?
Wanaswali msikitini. Kwa maana uitekeleze swala pamoja na wenye kuswali. Wenye kuswali wanaswali wapi? Msikitini. Kwa maana uitekeleze katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Ai, maana yake anna alwajiba ala almusalli, kwamba lilikuwa la wajibu juu ya yule mwenye kuswali, min arrijali, katika wanaume, an takuna salatuhu, kuwa swala yake, ala hadhihi alhal, iwe juu ya hali hii, maa almusallin, iwe pamoja na wenye kuswali, isiwe peke yake. La an yatakhallafa fi baitihi, sio kubakia nyuma nyumbani kwake, wayusalliha wahdahu, na kuiswali hiyo swala nyumbani kwake peke yake ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani. Mtu ajitahidi aitekeleze swala wapi? Msikitini. Wa min aladilla, na miongoni mwa dalili, ala wujubi salati aljamaa, juu ya wajibu wa swala ya jamaa, ma warada fi sahihaini, ni yale ambayo yalikuja katika sahihi mbili, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu, an nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, annahu qal, kwamba yeye Mtume amesema, athqalu salatin ala almunafiqin, sala iliyokuwa nzito juu ya wanafiki, salatu al-ishai wa salatu al-fajri, ni sala ya isha na sala ya alfajiri. Sala ambayo ilikuwa nzito sana kwa wanafiki ni sala ya isha na sala ya alfajiri. Sala ya isha, mtu kashatoka katika pirika zake, kashafika nyumbani, anakuta udi, anakuta harufu nzuri nzuri, anakuta mambo mazuri mazuri, amefika pale amekula. Baada ya kushakula kuna uvivu fulani unakuja, basi anajiona kwamba yeye kalala tu, anajiona kwamba yeye ni mzito tu, hawezi kufanya kutoka kwenda msikitini, au anajiona kwamba bora acha jitupe tu alale, aache kwenda msikitini. Kisha kujiona kwamba mawenge mawenge, usingizi usingizi, na hujasali swala isha, bora toka kakae msikitini yani, ili uitekeleze ile swala ya isha kabisa. Na swala ya alfajiri imekuwa ni nzito kwa sababu watu wanakuwa katika lepe zito la usingizi, na mtu anaona uvivu kutoka kwenda msikitini. Walau ya'lamuna ma fihima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau kwamba waja wangelijua ma fihima, kile ambacho kinachopatikana katika swala mbili hizo, katika swala ya alfajiri na katika swala ya isha, la atauhuma walau habwa, wangeliziendea swala hizo mbili la hata kwa kusota, yani kwamba mtu hawezi kutembea, basi ingelisota akaiendea swala ya isha, na ingelisota kuelekea swala gani? Swala ya alfajiri. Walaqad hamamtu, na kwa hakika mimi mmekusudia, an amura, kumwamrisha mtu, bisalati, asimamishe swala, aongoze watu swala, fatuqamu, kisha swala hiyo ikasimamishwa. Thumma amura rajulan, kisha nikamwamrisha mtu. Manake lau mimi ni kwa hakika mimi nilitamani kutoa amri bisalati, katika swala, fatuqamu, hiyo swala isimamishwe. Thumma amura rajulan, kisha nikamwamrisha mtu, fayusalli binnasi, akawasalisha watu. Thumma antaliqa ma'i birijali, kisha nikaondoka mimi pamoja na mimi nikaondoka na watu, maahum, pamoja na wao, huzamun min hutabin, kuna mizigo ya kuni au kuna kamba ambazo za kusanyia kuni, ila qaumin, kwenda kwa watu, la yashhaduna salata, wao wakawa haudhurii sala, la yashhaduna salata, ikawa wao haudhurii sala. Fa uharriqa alaihim buyutahum binnar, nikenda kuunguza juu yao yale majumba yao moto, kwa maana nikakoka moto katika majumba yao, nikajua nyumba hii kwamba huyu jamaa asimamishe swala ya jamaa, nikatia moto nyumba ile. Mtume swalla sallam alitamani hivyo, kwa sababu ni jambo baya sana ambalo watu wanalifanya la kuto kuhudhuria swala za jamaa. Faqad wasafa sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadithi, na kwa hakika Mtume swalla sallam amesifu na kutolea maelezo katika hadithi hii almutakhallifin an salati aljamaati bin nifaq, amewasifu wale ambao wanobaki nyuma wakawa hahudhurii swala ya jamaa, amewasifu kwa sifa ya unafiki. Waliyadhu billah, Allah tukinge na sifa hiyo. Wa hadha aidan wasafahu, na jambo na sifa hii vile vile wamesifiwa hao wanafiki fi alqur'ani alkarim, katika Qur'ani alkarim. Qala Allah ta'ala anil munafiqin, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wanafiki, amesema innal munafiqina, kwa hakika wanafiki, yukhadi'una Allah, wanamkhadaa Allah, wa huwa khadi'uhum, naye Allah ni mwenye kupindua zile khadaa zao na mwenye kuzirudi zile khadaa zao.
Wa idha qamu, wanaposimama wao, ila salati, kuelekea katika swala, qamu kusala, husimama kiuvivuvivu, yurauna nnasa, wanawaonyesha watu katika hiyo swala yao, hawafanyi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wala hawamtaji Allah isipokuwa ni kidogo mno, kama ambavyo ilikuja katika sura An-Nisa. Waqala Allahu ta'ala anhum, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wao, wala yatuna salata, wala hawaiendei swala illa wahum kusala, isipokuwa na wao ni wavivu. Wala yunfiquna illa wahum karihun, na wala wao hawatoi isipokuwa na wao ni wenye kufanya nini? Ni wenye kuchukia. Manake wala yunfiquna amwalahum, wala hawatoi wao mali zao, illa wahum karihun, isipokuwa kwamba na wao ni wenye kuchukia. Wanatoa lakini kwa kuchukia sana, wanatoa manake nafsi zao zinachukia sana. Na hivi ndivyo ambavyo shetani anavyowachezea waja, kwamba mja anawezekana kwamba akawa anatoa mali yake au akawa anatoa kitu, labda msikitini kunahitajika umeme, labda msikitini kunahitajika maji, labda kunahitajika hichi, au labda yani kuna mtu anataka asaidiwe. Kwa hiyo mtu akatoa ile mali yake, lakini nafsi ikawa inampa uzito fulani, nafsi inampa uzito fulani. Sasa siku zote ukiona nafsi inakupa uzito, basi ikandamize ile nafsi katika jambo hilo, na kuwa ni mwenye kuisemesha ile nafsi yako katika jambo hilo, na uwe katika mazingira ambayo kwa mazuri. Kadhalika katika swala kuiendea pia kuna uzito ambao unakuwa unapatikana. Mtu inawezekana akawa anapata uzito mkubwa sana katika kuiendea swala, basi isemeshe nafsi yako na iambie nafsi yako kwamba mimi Allah amenipa taufiki kufahamu umuhimu wa swala, kujua umuhimu wa wajibu wa swala. Hivi sasa kuna watu ambao wao hata ile dini hawashughulikii vizuri, lakini wanahudhuria, wanaswali alfajiri, wanaswali swala hizi na zile. Mimi vipi kwamba niswali nyumbani? Vipi kwamba mimi nisihudhurie swala ya jamaa? Na kweli ukienda msikitini unaweza kukuta watu unamuona sasa huyu kwa levuli yako na levuli yake yeye ni vitu tofauti. Wewe unajua zaidi kuijua swala umuhimu wake kuliko yule ambaye unamkuta alfajiri anaswali swala ya jamaa. Au umeona hayo kwamba wewe unakaa darasani na unafuatilia mambo ya dini. Sasa iweje kwamba wewe swala ikupite, yule ambaye yeye amekuja kuswali mapema ende zake katika pirika zake, ende zake sokoni, ende zake wapi, ende zake katika pirika zake, yeye anawahi swala jamaa. Wewe ambaye Allah akakupa taufiki unafahamu hasa kwamba swala umuhimu wake ni huu, swala ukubwa wake ni huu, swala hadhi yake ni hii, lakini unakuwa ni mwenye kubakia nyuma. Fahamu kwamba hilo ni jambo ambalo kwa baya sana. Thumma haddada sallallahu alayhi wasallam almutakhallifina an salati aljamaa, kisha Mtume sallallahu akatoa vitisho vikali sana kwa wale ambao wenye kubaki nyuma wakawa hudhurii swala ya jamaa, bi an yuharrika alaihim buyutahum binnar, kwa kule kuunguza majumba yao kwa moto. Ametamani hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ametoa vitisho vikali hivyo, na lau kwamba ingeruhusiwa na Mola wake kuwafanya hayo basi ingeliyafanya. Wa hadhihi uqubatun shadidatun, na hii ni adhabu ambayo ilikuwa kali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwapa watu ambao walikuwa hudhurii swala jamaa. Fawasafahum bin nifaq, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasifu kwa unafiki awalan, mwanzoni kabisa akawasifu kwa wanafiki, akasema afqalu salati ala almunafiqin salatu al-insha wa salatu al-fajri. Wahaddadahum, na vile vile akawatisha wao bitahriqi binnar, akawatisha kuwaunguza moto. Thaniyan, yani ikawa ni jambo la pili. Mimma yadullu dalalatan sarihatan, ni miongoni mwa mambo ambayo yanajulisha dalili iliyokuwa wazi kabisa, ala idhami jarimati almutakhallifi an salati aljamaa, juu ya ukubwa wa kosa la yule ambaye mwenye kubaki nyuma akawa si mwenye kuhudhuria swala ya jamaa. Wa annahu mustahiqun, na kwamba yeye ni mtu ambaye anastahiki li'a'zami al'uqubati fi dunya wal akhirah, kustahiki ile adhabu ambayo ilikuwa kubwa sana duniani na akhira kwa kule kutohudhuria kwake swala ya jamaa. Wa fi qawli nabiyina, na katika kauli ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, pale aliposema walau ya'lamuna ma fihima la atauhuma walau habwa, lau kwamba ingelijua waja yale ambayo yanapatikana katika swala ya Aisha na swala ya alfajiri, basi wangeziendea swala hizo hata kwa kusota. Tanbihun adhim, ndani ya maneno hayo kuna tanbihi ambayo ilikuwa kubwa sana, ila anna shuhuda salati fil masjid, Kwamba jambo la kuhudhuria swala na kushuhudia swala katika msikiti, walmuhafadhata alaiha, na kuihifadhi hiyo swala, walinayata biha, na kuitilia umuhimu na kuitilia ushughulikiaji, kushughulikia katika ushughulikiaji uliokuwa mkubwa sana. Far'un, jambo hilo ni tawi, an ihtimami alqalbi bidhalika, kutokana na kushughulikia na kutilia umuhimu kwa moyo wa jambo hilo. Wa ma'rifatuhu bimakanati adai salati fil jamaa, na wa maarifatihi, na huko vile vile ni tawi katika kutambua kwake moyo, bimakanati adai salati fil jamaa, ile nafasi ya kutekelezwa kwake swala kwa jamaa. Wa amma alqalbu alghafil, ama moyo uliokuwa umeghafilika. Umeghafilika na nini? Umeghafilika na swala. Allahi, tena wenye kucheza, alladhi, ambao wenye kupambazika, wenye kupamba, yani wenye kupumbazika moyo huo, alladhi, moyo ambao lam yaarifu qimata sala, haujajua moyo huo thamani ya swala, wala ile hadhi ya swala, wala makanataha, wala ukawa hujajua ile nafasi yake swala fil masajid, kutekelezwa kwake msikitini. Fa inna sahibahu, kwa hakika yule mtu wake, sayatakhallafu, lazima tu mtu huyo atakuwa ni mwenye kubakia nyuma, atakuwa si mwenye kuelekea katika ile swala. Walihadha qala, na kwa ajili hii ndio akasema, walau yaalamuna ma fihima, lau kwamba ingelijua yale ambayo yanapatikana ndani ya swala mbili hizo, kwa maana ile hadhi na ile bidii na ile juhudi ambayo mtu akifanya kwa ajili ya kuipata swala hiyo na yale malipo ambayo yanapatikana baada ya kufanya juhudi hiyo, akajua kwamba kunapatikana vitu hivyo, basi ingelifanya bidii kubwa mwanadamu huyo. Fa idha kana al-insanu la ya'lamu qimata as-salah, itakapokuwa mwanadamu hajui yeye kima cha swala fil masajidi, kutekelezwa kwake msikitini, wa makanataha, na kufahamu ile nafasi yake swala, wa manzilataha alaliyata fil islam, na ile daraja yake ya juu katika Uislamu hajui mwanadamu akawa hajui jambo hilo, fa innahu sayatakhallafu, mtu huyo atabakia nyuma siku zote, wa yukthiru takhallufahu an hadhihi sala, na kutakuwa kwingi kule kubakia kwake nyuma kuto kuhudhuria swala hii ya jamaa. Kwa nini? Kwa sababu yeye si mwenye kujua na kufahamu na kuelewa na kuipa hadhi yake ile swala, basi huyu mtu haya atakuwa ni mwenye kuyapata siku zote. Kwa hiyo nini kifanyike? Bado muhadhara unaendelea. Naam. Rawa Qawamu Sunna, amesimulia yule Qawamu Sunna Abul Qasim Al-Asbahani, msimamizi wa sunna Abul Qasim Al-Asbahani, yani wamempa kwa lakabu hiyo Qawamu Sunna, hiyo ni lakabu yake na kunia yake ni Abul Qasim Al-Asbahani fi Targhib wa Tarhib, katika kitabu At-Targhib wa Tarhib. An Abdullah ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema yukrahu, anasema Abdullah ibn Abbas, yukrahu an yaquma ar-rajulu ila salati, panachukizwa kusimama mtu ila salati, kuielekea swala, wa huwa kaslan, na hali ya kwa yeye ni mvivu. Walakin yaqumu ilaiha talqa alwajhi, lakini anatakikana kwamba yeye asimame kuielekea hiyo sala hali ya kuwa kwamba talqa alwajhi, uso wake ni mkunjufu, adhima raghba, tena mwenye raghba iliyokuwa kubwa sana, shadida alfarhi, mwenye furaha iliyokuwa kubwa. Fa innahu yunaji llaha azza wa jalla, kwa sababu yeye wakati anaposimama kuielekea swala afahamu kwamba anakwenda kunong'ona na Mola wake azza wa jalla. Wa inna Allaha azza wa jalla, na afahamu kwamba Allah azza wa jalla amamahu, yupo mbele yake, yaghfir lahu, anamsamehe dhambi zake, wayujibuhu, na anamuitikia, idha daahu, pale anapomwita, na anamuitikia au anamjibu maombi yake pale anapomwomba. Wayatlu hadhihi alaya, na anasoma aya hii, wa idha wayatlu hadhihi alaya, na isome aya hii mtu anapoelekea katika kuswali. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, mpaka mwisho wake, Suratu Nisa aya nambari 142. Walaqad a'jabani, shekhe anaendelea kusema, na kwa hakika inanistaajabisha mimi au anastaajabisha mimi, rajulun, mtu, min awami almuslimina, katika wale watu wa kawaida katika Uislamu, kana yashtaki min takhallufi abnaihi ani sala, mtu ambaye anashtaki kubakia nyuma watoto wake kuhusiana na swala, Wa muhawalatihi almustamirra ma'ahum liadaiha, na kule kujaribu kwake ambako kulikokuwa kunaendelea pamoja na hao watoto wake katika kuitekeleza swala hiyo. Wa fi siyaki kalamihi, na katika mtiririko wa maneno yake, qala li, akasema kunambia mimi, maanake huyo mtu alimwambia Sheikh, wa huwa yuharriku yadahu, na hali ya kwa yeye anatikisa mkono wake, al-amru raji'un ila qalbi, akasema kwamba jambo linarejea katika moyo, wa yushiru biyadihi ila qalbi, na akaashiria kwa mkono wake katika moyo wake. Yakulu, akawa anasema, lau arafa haulai, lau kwamba ingelitambua hawa watoto wangu, qimata sala, yani ile thamani ya swala, wa makanataha, na nafasi yake, wa arafat qulubuhum, na wangelitambua zingetambua nyoyo zao, dhalika, jambo hilo, lam yatakhallafu anha, basi pasingelikaa nyuma au wasingelikaa nyuma wakazembea katika swala hiyo. Walakin hadha alwahau walfuturu wattawani wattarakhi, lakini huku kuzembea na haya mapungufu na kule kutokutilia kwao umuhimu na kuregea kwao na kuzembea kwao, walkasal, na uvivu, rajiun ila dhafi alqulub, kuna rejea katika udhaifu wa nyoyo, wa wahniha, na ule udhaifu wake. Dhaifu wa wahnu zote zina maana udhaifu, wa adami maarifatiha, na kukosekana kutambua kwake, biqimati sala, kutambua ile thamani ya sala, wa makanatiha, na ile sehemu yake. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim, anna rajula a'ma, hakika mtu ambaye alikuwa kipofu, qala, alisema, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, innahu laysa li qaidun, kwa hakika hakuna mwenye kuniongoza mimi. Kuna mtu kipofu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laysa li qaidun, hakuna mtu ambaye kiongozi, hakuna mtu mimi wa kuniongoza, yaquduni ila almasjidi, kuniongoza mimi kunipeleka msikitini na mimi ni kipofu. Fasaala Rasulullah, akamtaka mtume wa Allah, manake yule mtu akamuomba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu, amruhusu yeye, fayusalli fi baitihi, aswali nyumbani kwake. Farakhasa lahu, mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu yule. Falamma walla, zama alipogeuka sasa anataka kurudi zake wapi? Nyumbani. Yule mtu alimruhusu akamwambia basi sawa, utaswali nyumbani. Zama yule mtu kipofu alipogeuka sasa kurudi zake nyumbani, daahu, mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita. Faqala, akasema, hal tasma'u nida bisala, je wewe unasikia wito wa sala? Qala na'am, akasema ndiyo mimi nausikia wito wa sala. Qala, mtume akasema, faajib, basi ikiwa unausikia wito ujibu wito huo. Unaitwa wewe hayya ala sala, hayya ala alfala, njoni katika swala, njoni katika kufaulu, basi uitikie wito huo. Fahadha rajulun a'ma, ifahamike kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa kipofu. Abda a'dharan kathira, kwamba nyudhuru kwake yeye zimedhihiri nyingi sana. Wama hadha, maanake amedhihirisha nyudhuru nyingi sana. Wama hadha, na pamoja na haya, lam yusqitu anhu sallallahu alayhi wasallam hudhura salati aljamaa, lakini mtume sallallahu alayhi wasallam hajamdondoshea kuto kuhudhuria swala ya jamaa. Fama halu alladhi yatakhallafu anha min ghairi udhrin, vipi hali ya yule ambaye yeye anabakia nyuma hahudhurii swala ya jamaa pasi na udhuru wowote ule. Wa huwa mujawiru lilmasjid, na hali ya kwa yeye yuko jirani na msikiti, yani yuko jirani kabisa na msikiti, amekaa jirani na msikiti, lakini hahudhurii swala ya jamaa. Sawa, ikiwa swala hiyo ni alfajiri, yeye hahudhurii, yuko jirani na msikiti, au swala hiyo ya dhuhuri yuko jirani na msikiti, au swala hiyo ni ya alasiri yuko jirani na msikiti, au swala hiyo ya magharibi yuko jirani na msikiti, au swala hiyo swala ya isha yuko jirani na msikiti, akawa yeye hahudhurii. Fama halu alladhi, anasema shekhe, vipi hali ya yule ambaye atakhallafu anha, yeye akawa anabakia nyuma, min ghairi udhrin, akawa anabakia nyuma kuto kuhudhuria swala ya jamaa pasi na udhuru, wa huwa mujawiru lilmasjidi, na hali ya kuwa yeye anakaa jirani na msikiti, wa aswatul muadhinin, na zile sauti za waadhini wenye kusoma adhana katika misikiti ile, takhtariqu baitahu, sauti hizo zinapasua na kupita katika nyumba yake, min kulli janibi, katika kila upande anasikia saa adhana. Na wengineo huwa anajifunika sababu hizi adhana saa zinakera, ndani ya nafsi yake anapitisha hivyo. Yudaa, anaitwa yeye, fala yujib, wala hajibu. Wa yu'mar, na anaamrishwa yeye, fala yamtathil, hatekelezi amri ile.
Wayasi, na anaasi, fala yatubu wala atubii, maanake ni kawaida yake, anaendelea kuwa katika kitendo hicho. Nasalullah alafia wassalam. Wa mithluhu, na mfano wake hadithi Ibn Ummi Maktum, hadithi ya Ibn Ummi Maktum qala, amesema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, innal madinata, hakika mji wa Madina, kathiratul hawami, kwamba ni mji ambao wenye kathiratul hawami, ni mji ambao wenye wadudu wengi, ambao wenye madhara wadudu hao na wenye kuleta madhara wadudu hao. Wasibai, na vile vile kuna wanyama wakali kama simba, kama chui, kama mbwa, kuna wanyama wakali. Faqala Rasulullah, akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, tasma'u hayya ala salah hayya ala alfalah, je wewe unasikia hayya ala salah hayya ala alfalah? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala, akasema fahayya halan, basi itikia haraka sana. Fahayya halan, basi itikia haraka sana. Wanasema maulama fahayya halan, maanake wanasema zajarun lilkhayli ay tawassa wa tanahi, maanake kwamba hiyo ni zajar, anagombezwa farasi afanye haraka ya kutembea, yani hiyo halan maanake ni gombezo, anakuwa anagombezwa farasi. Ni msemo ambao mara nyingi huambiwa farasi, maanake atembee kwa spidi. Halan maanake atembee kwa haraka sana. Kwa hiyo na yeye akamwambia fahayya halan, basi itikia haraka. Simefahamu? Fahayya halan maanake itikia haraka. Rawahu Abu Daud, hadithi hiyo amesimulia Imam Abu Daud wal Imam Ahmad. Waqad thabata fi Sunan Ibn Majah, na kwa hakika imethibiti katika Sunan Ibn Majah ani nabii, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, min hadithi Ibn Abbas, kutokana na hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna nabiyya, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam qala, amesema, man sami'a nida, yule ambaye alokuwa hajaitikia wito, falam yatihi, man sami'a nida, yule ambaye alikuwa amesikia wito, man, yule ambaye sami'a nidaa, amesikia wito, falam yatihi, akawa yeye hakuendea wito huo, fala salata lahu, basi mtu huyo hana swala, illa min udhurin, isipokuwa kutokana na udhuru. Wa huwa wadhihun, nalo jambo ambalo liko wazi sana, au dalili hiyo iko wazi, fi wujubi salati ma'a aljamaa, kuhusiana na wajibu wa kuitekeleza swala pamoja na jamaa. Bal inna ba'd alulama, bali baadhi ya maulama dhahaba akhdhan bihadha min hadha alhadith, wamekwenda katika kutoa fatwa kwa kuichukua hadithi hii wa ghairihi na nyingineyo, inna ila anna salata, wakenda katika kutoa fatwa wakasema swala fi ghairi aljamaa, iliyoswaliwa pasi na jamaa, min ghairi udhurin, tena pasi na udhuru wowote ule, batilatun, ni swala ambayo ilikuwa ya batil. Kwa hiyo wewe kama una kazi zako uchunge muda wa swala, unafanya kazi basi uchunge muda wa swala, au kwamba kuna rafiki yako, kuna saiba wako anakuzungumzisha na muda wa swala ushafika, mwambie twenzetu tukaswala, mazungumzo yako yaweke baada ya kusha kutekeleza swala. Liqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala salata lahu illa min udhri, hakuna swala kwake yeye isipokuwa kwa udhuru. Kwa hiyo mtu anatakana awe makini sana katika kuitekeleza swala ya jamaa, ajitahidi sana kwa bidii zake zote na kwa juhudi zake zote katika jambo la kuitekeleza swala. Walaqad balagha min ihtimami sadri hadhihi al-umma bi salati al-jamaa, kwa hakika imefikia mbali kutilia kwao umuhimu min ihtimami sadri hadhihi al-umma, wale wa mwanzo wa umma huu bi salati al-jamaa, imefikia mbali sana kutilia umuhimu, wamefikia mbali sana kwa maana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale matabiina. Ma rawahu Ibn Mas'ud, yale ambayo alisimulia Ibn Mas'ud yanatujulisha wazi namna walivyokuwa wamefikia mbali. Qala, anasema laqad ra'aytuna, kwa hakika sisi tulijiona, yani ashaba nabii, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wama yatakhallafu anha, na wala habaki nyuma kuiacha hiyo swala, akawa asihudhurie swala jamaa, ai as-salata, habaki nyuma akaiacha hiyo swala, illa munafiqun, isipokuwa mnafiki. Tulijiona hivyo, mtu habaki nyuma akawa hahudhurii swala ya jamaa isipokuwa mtu ambaye alikuwa munafiki. Maalumu nifaq, tena unafiki wake una nini? Unajulikana kwamba huyu ni mnafiki, hahudhurii swala ya jamaa. Walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi, Na kwa hakika alikuwa mtu akiletwa, yuhada baina arrajulaini, akiongozwa baina ya watu wawili, hawezi kutembea, anaumwa huyu mtu, anaongozwa baina ya watu wawili, mmoja amemshika mkono wake huku, ametia mkono wake katika bega huku, na mmoja amemshika katika mkono wake huu, wanampeleka wapi? Wanampeleka msikitini, hata yuqama fi saf, mpaka anasimamishwa katika safu. Huyu mtu anaumwa sana, lakini hakubali kabisa kuto kuhudhuria swala gani? Swala ya jamaa. Anaambia watu nipelekeni msikitini. Kwa hiyo mmoja anamshika mkono wa kulia, mmoja anamshika mkono wa kushoto, anapelekwa msikitini na anakwenda kusimamishwa katika safu, kwa sababu anaogopa asije akapata sifa ya nini? Sifa ya unafiki. Leo mtu aumwe kidogo tu na mafua, haonekani msikitini bana, au aumwe kidogo tu machofu tu yamempatapata, sema leo kidogo sijisikii vizuri yani. Ataswali wapi? Ataswali nyumbani. Sasa huyu hajafahamu umuhimu wa swala. Fa idha kana hadha ar-rajulu minhum, itakapokuwa kwamba huyu mtu miongoni mwao la yastatiu almashya, hawezi kutembea, limaradhin, kwa sababu ya maradhi aliyokuwa yuko nayo, au kibarin, au tuzima ambao yuko nao, akhadhu bi'adudaihi, basi wao wakamshika adudaihi, mikono yake hapa. Adud ni sehemu hii, ndo adud yani, kutoka hapo mpaka hapo wanaita kifupa panya. Unapokatwa mkono hichi kinaitwa kifupa panya, wengine wana lugha zao za Kiswahili. Kwa hiyo wanamshika katika sehemu hizi za mikono, wasaaduhu, na vile vile humsaidia ala almashi, katika jambo la kutembea, hata yuqimuhu, mpaka wanamsimamisha fi safi almuslimina lisalati, katika safu ya Uislamu kwa ajili ya swala. Kullu dhalikum, yote hayo yafahamishe, lianna qulubahum mudrikatun, kwa sababu nyoyo zao hao zimediriki tamama alidraki, zimefahamu ukamilifu wa kufahamu makanata salati, kufahamu ile nafasi ya swala, wa qimataha, na ile thamani yake. Falamma adhumat makanatu salati fi qulub, basi zama ilipokuwa kubwa ile nafasi ya swala katika nyoyo, taharakat tilka alabdani dhaifa, ndio vikatikisika, vikafanya taharuk, vikafanya harakati viwiliwili hivyo ambavyo vilikuwa dhaifu, viwiliwili vya watu wazima, viwiliwili vya watu ambao walikuwa na maradhi, vikafanya harakati, kujisukuma sukuma, kujipeleka peleka mpaka ila almasajid, mpaka kufika misikitini. Ma dhafiha shadid, pamoja na ule udhaifu ule kwa mkali, mtu anauma sana, lakini hakubali kabisa asali nyumbani, bali yeye anaelekea wapi? Anaelekea msikitini. Walaqad ra'ayna dhalika fi salihin, anasema shekhe, kwa hakika tumeona hayo kwa waja wema, min ibadillahi jalla wa ala, katika waja wa Allah ambao walikuwa watukufu, min kibari sinni, katika wale watu wazima ambao umri wao ni mkubwa sana. Yaati bibiniyati dhaifa, huja yeye na haia ambayo ilikuwa dhaifu, yani yaati, anakuja msikitini bibin niyati, yani ilo tamko linatamkwa bi niyati, maanake tamko ni biniyatin, maanake bihaiatin, kwa haia dhaifati, iliyokuwa dhaifu. Maanake anakuja msikitini kwa haia ambayo ilikuwa dhaifu, anaumwa, ni mtu mzima sana, wa jismin dhaif, na anakuja hali ya kuwa kiwiliwili chake ni dhaifu mno, wa kuwa dhaifa, na nguvu zake ni dhaifu mno. Yatahamalu, anajishikashika, maanake wengine anatembea viwambaza, anajishikashika bishiddati, kwa ile shida ambayo alikuwa nayo ya maradhi, liuhafidha ala salati, kwa ajili ya kuhifadhi ile swala, fi buyuti llahi, katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni misikiti, kama amarahu Allah, kama Allah alivyoamrisha. Wa hadhihi almuhafadhatu, na muhafadha huu, kuhifadhi huku swala, raji'atun ila kibari alqulub, kuna rejea katika ule ukubwa wa nyoyo, wa idhami ma qama fiha, na ukubwa wale ambayo yanasimama ndani yake, min makanati lisalati, katika kusimama ndani yake ile nafasi ya swala, wa qimati laha, na ile thamani yake. Ama ulaika ashabul abdanu sahiha, ama hao au wale watu ambao waliokuwa na viwili vilivyokuwa sahihi, wa quwwa tayyiba, na wenye nguvu ambazo zilikuwa nzuri, alhasana, tena zilikuwa nzuri sana, almutakhallifina ani sala, wakawa wanabakia nyuma wasihudhurie swala za jamaa. Fahaulai, basi watu hawa ifahamike, dhaufa imanu qulubihim, zimedhoofika zile imani za nyoyo zao, biqimati sala, kudhoofika imani zao, kuto kujua na kuto kutilia muhimu ile thamani ya sala, wa makanatiha, na ile nafasi yake. Fadhaufa alamalu tab'an lidhalika, kwa hiyo ndio ikadhoofika matendo kwa kufuata Ule udhaifu wa imani. Ukimwona mtu anabakia nyuma, hahudhurii swala za jamaa, akawa yeye ni mvivu, fahamu ni udhaifu wa imani uliokuwepo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo vile vitendo unamuona anavyofanya vya kutokuhudhuria swala ya jamaa ni kwa sababu ya udhaifu wa imani ambao alikuwa yuko nayo. Yaqulu Sa'id ibn Musayyib, anasema Sa'id ibn Musayyib rahimahullahu ta'ala, anasema ma fatatni salatu aljamaa, haijapata mimi kunipita swala ya jamaa mundu 40 sana, kiasi cha miaka 40 haijapatapo mimi kunipita swala ya jamaa hata swala moja, kiasi cha miaka 40, yani miaka yote 40 haijampita hata ile swala moja ya jamaa. Waliyataammal kathiru minan nas, basi wazingatie wengi katika watu, fil yaumi alwahid, katika siku moja, au alusbu'i alwahid, au katika wiki moja, kam tafutuhu salatu aljamaa min marra, ngapi zinampita yeye katika swala za jamaa, mara ngapi zinampita swala za jamaa kwa ile siku moja au wiki moja, swala ngapi zinampita yeye? Tena ala hali wala hahuzuniki yani. Lakini ikiwa mtu hajapewa mshahara inakuwaje? Mshahara umechelewa, akaambiwa jamani, nyewe mwezi huu mshahara mtopata. Au kaona duka, ukaona kwamba duka lako haliendi vizuri, yani kwamba wiki hii yote haijaenda vizuri, ile faida ulikuwa unategemea kuipata inakuwaje? Moyo unakuwaje? Si unahuzunika? Sasa swala ya jamaa inawezekana kwamba huzuni yake kubwa sana kuliko mshahara, kuliko kwamba duka lako likawa labda halijakwendea vizuri, kuliko chochote kile ambacho ulichokipa thamani. Basi swala iwe thamani yake ni kubwa zaidi kuliko vitu hivyo. Wa fi zamanina hadha, na katika zama zetu hizi, akrama Allahu kibara sinni bilkuras, Allah amekirimu kwa kirimu wale watu wenye umri mkubwa, amewakirimu nini? Viti almutaharrika, vyenye kutembea, allati ambavyo yusirru ba'dhum ala abnaihim albarara, viti ambavyo wanaviburuta hivyo baadhi yao, yani kwamba yusirru ba'dhum ala abnaihi, wanakuwa wanadumu baadhi yao juu ya watoto wao, albarara, walikuwa wema, bi an yadfa'uhu, ya kwamba kuwapeleka wao, wanadumu baadhi yao watu wazima kwa watoto wao walikuwa wema, kuwapeleka biha ila almasajid, kuwapeleka kwa viti hivyo misikitini. Wanadumu baadhi yao katika jambo la kudumu na swala kwa kule kuambia watoto wao walikuwa wema wapeleke msikitini. Kwa hiyo anamchukua mzazi wake na kiti kile anampeleka mpaka wapi? Mpaka msikitini kwenda kutekeleza swala ya jamaa. Muhafadhatan minhu ala salati bibniyatihi adhaifa, hali ya kuhifadhi ambako unapatikana kutoka kwake kuhifadhi swala kwa ile haia yake ambayo ilikuwa dhaifu. Mimma yudhakiru bihali salafi alkiram, ni katika mambo ambayo yanakumbusha ile hali ya wema ambao walikuwa wamepita. Shekhe anaeleza haya kwamba wazee katika zama hizi walikuwa umri wao ni mkubwa, wanaofahamu muhimu wa kuswali swala ya jamaa. Haya anaeleza katika misikiti ya Maka na Madina. Haya anaeleza katika misikiti ya Maka na Madina, kwa maana wale watu ambao walikuwa wametilia umuhimu wazee, umri wao ni mkubwa sana, wakubali kuswali nyumbani, wanaambia watoto wao nichukue katika kiti nipeleke. Kwa hiyo anapelekwa kiti kile cha kutembea kile, anapelekwa mpaka msikitini. Kisha akipelekwa msikitini, anawekwa na kiti chake pale, anasubiri swala ikimiwe, aswali kwa jamaa. Alaysa jadiran bishabab, je, si jambo ambalo linastahiki kwa vijana, ahlu sihhati tayyiba, vijana ambao ni watu ambao wenye siha iliyokuwa nzuri, wal ajsami alqawiyya, na wenye nguvu ambazo zilikuwa na wenye viwiliwili ambavyo wenye nguvu, an ya'khudhu alibrata, kuchukua mazingatio, min haulai alkibar, kuchukua mazingatio kwa hawa watu wazima. Akasema mimi nina nguvu zangu, huyu mtu mzima amehudhuria swala tena alfajiri ya dhuhuri la asiri na magharibi na isha yake amehudhuria, mimi nina nguvu zangu timamu, vipi kwamba nishinde huyu mtu mzima? Kuna mazingatio hapo, kijana anatakana azingatie, achukue mazingatio hapo. Fayantahizuha fursatan adhima, ili yeye aichume fursa hiyo iliyokuwa kubwa, liistishari qimati salati wa makanatiha, ili ahisishe katika moyo wake ile thamani ya ile swala na ile nafasi yake swala katika Uislamu. La an yaisha haulai shabab, wasiwe kwamba ni wenye kuishi hawa vijana muawiqina ala alkhairi, kwamba wao wameshughulishwa zaidi na akawa hawapendi khairi, kuhudhuria katika khairi. Mahrumina min alfadail, tena akawa wao wameharamishiwa zile fadhila. Warifaa, na daraja inda Allahi jalla wa ala. Wa makanu salati aljamaa huwa almasjid, wa makanu salati aljamaati huwa almasajid, na Sehemu inayotekelezwa swala ya jamaa ni misikitini. Sehemu inayotekelezwa swala ya jamaa ni wapi? Ni misikitini, ndio panatekelezwa swala ya jamaa. Allati, misikiti ambayo adhina Allahu an turfa, ameidhinisha, ametoa ruhusa Allah ijengwe misikiti hiyo kwa ajili ya kutekelezwa swala za jamaa na kutajwa yeye. Wayudhkara fiha ismuhu, na litajwe katika misikiti hiyo jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya qurratu uyuni ahli al-iman, na misikiti hiyo ni kitulizo cha macho cha watu wenye imani. Watu wenye imani wanapenda kukaa misikitini. Wasalwatu nufusihim, na vile vile ni kiliwazo au sulwati nufusihim, ni kiliwazo cha nafsi zao hawaja wenye imani. Wabahjatu sudurihim, na vile vile ni furaha ya vifua vyao. Wa mahwa afidatihim, na vile vile ndiyo makimbilio ya nyoyo zao, nyoyo zinapenda misikiti. Wa unsu khawatirihim, na vile vile ni viliwazo vya yale mawazo yao. Wa rahatihim, na ndiyo raha yao. Wa saadatihim, na ndiyo utukufu wao. Farahatu almu'mini wa saadatuhu wa hanauhu wa ladhatuhu fi hadhihi almasajid, raha ya muumini na utukufu wake na ladha yake na hongera yake na uzuri wake unapatikana katika hii misikiti, allati hiya ahabbu albuqa'i ila Allah, ambayo ni sehemu inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha amru yudrikuhu kullu musalli, na jambo hili anadiriki na analifahamu kila mwenye kuswali. Wa kullu qasidi lilmasjid bil ikhlas, na kila mwenye kukusudia misikiti kwa ikhlasi kabisa, basi hali hiyo anaidiriki jambo hilo, analipata na anajisikia ladha, anajisikia furaha, anajisikia hamu, anajisikia yeye ameingia katika pahala ambapo alipokuwa patukufu sana. Lakini ukijiona wewe kwamba unaingia msikitini na unataka kwamba swala imalizike kama leo, basi fahamu kwamba wewe hujapata ile ladha ya nini, ladha ya imani, na hujapata ile ladha ambayo ilikuwa imewekwa katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Muhadhara huu ni mrefu, tufikie hapo kwa pengine na wiki itakayokuja huenda tukaja kumalizia huu muhadhara ili tukae katika pahala ambapo alipokuwa pazuri biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yuwaffiqani wa iyyakum ala adai salati aljamaa fi almasajidi. Allahumma amin. Wallahu a'lam. Kama kuna swali mtu aulize.